Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amewasilisha risala za rambirambi kwa familia za watahiniwa wa mtihani wa kitaifa wa shule za msingi KCPE kutoka shule ya msingi ya Arap Moi iliyoko Tarakwa, kaunti ya Uasin Gishu, waliofariki katika mkasa wa mtumbwi. Katika taarifa, Machogu ametoa hakikisho la uchunguzi kuhusiana na vifo hivyo, akisema watakaopatikana na hatia watachukuliwa hatua za kisheria. Haya yanajiri huku mtihani huo wa kitaifa ukitarajiwa kung'oa nanga hapo kesho.
Vifo vya wanafunzi watano katika ajali ya mtumbwi kaunti ya Uasin Gishu ni suala ambalo limezua taharuki nchini, huku waziri wa elimu Ezekiel Machogu akitoa onyo kwa walimu wakuu dhidi ya kuwashirikisha wanafunzi katika shughuli hatari. Machogu aidha ametoa wito wa kuwepo kwa utulivu na ustahimilivu kutoka kwa shule husika, familia na jamii, akisisitiza kwamba serikali itachukua hatua zifaazo kuhakikisha usalama kwa watahiniwa wote kote nchini. Kwingineko, naibu kamishna wa kaunti ya Mandera McDonald Koech amesema maandalizi ya mtihani yamekamilika huku kukiwa na maafisa wa kutosha kuhakikisha mtihani unafanywa vyema. Koech alisema ijapokuwa kuna taarifa za kuwepo kwa mvua ya El Nino pamoja na suala la ukosefu wa usalama kwenye maeneo kadhaa ya Mandera Kusini, serikali iko tayari kusafirisha mtihani bila matatizo.
Mahali kuna hotspots tumeongeza security officers kuhakikisha kwamba we have a conducive environment for our candidates.
Huku hayo yakijiri, mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Busia James Ekalio amethibitisha kuwa maandalizi ya mtihani yamekamilika katika maeneo bunge yote 7 katika eneo hilo, kukiwa na jumla ya watahiniwa 81,755 wanaotarajiwa kufanya mtihani huo. Akizungumza huko Busia wakati wa uchunguzi kuhusiana na maandalizi hayo, Ekalio alifichua kuwa wameweka mikakati faafu ili kukabiliana na mafuriko Budalangi iwapo yatatukia.
We have done thorough sensitization and briefing of all the contracted professionals, the invigilators, the supervisors, center managers, and even the heads of department at the county level. And we expect to deliver very credible exams.
Na katika kaunti ya Kilifi, shughuli katika shule ya upili ya Marereni, kaunti ndogo ya Magarini, zilisitishwa kwa muda baada ya walimu 17 kuandamana wakilalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao na shule hiyo.
The memo was issued to BOM teachers stating that the salary for October and November will be paid next year, January, and the payment has no specification because it is indicating that the salary will be paid upon capitation of the school.
Hatua hiyo inaonekana kuathiri maandalizi ya mwisho ya watahiniwa hao wa mtihani wa kitaifa wa shule za upili KCSE. Kasi Chanamasha, Darubini Wikendi.